Kwingineko ambapo yupo John Wanyama katika kaunti ya Trans Nzoia na walimu wote wa shule za chekechea katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu sasa leo wanatarajiwa kudumu kwenye marupurupu ya pensheni, na sasa ni swala zima la pensheni na vilevile kabisa walimu wa chekechea, elimu hiyo, mambo iko vipi katika kaunti yako John Wanyama?
We also have representatives from
Naam, Hassan, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ni furaha iliyoje kwa walimu zaidi ya 1200 ambao hii leo wanapandishwa cheo ama wanapewa ile, walikuwa kwa kandarasi kwa takriban miaka 5, lakini hii leo wanapata fursa ya kuhudumu kama walimu ambao watakaa hapa hadi siku ile ambayo watapata marupurupu wakati ambapo watastaafu. Pengine nizungumze tu na baadhi yao kabla nizungumze na anayesimamia shughuli hii ambayo itakuwa ama itasimamiwa na gavana wa eneo hili Jonathan Bii, ukipenda koti moja. Madam, unaitwa nani na pengine siku ya leo unajihisi namna gani?
Naitwa Nancy Mijide kutoka shule ya Chekechea Hill School na ninafurahi sana kutoka kaunti hii wadi ya Kesses. Tunashukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu ambapo tumepata hakika furaha isiyo na kifani ya kwamba siku ya leo tunaenda kuidhinishwa kuwa walimu halisi wa chekechea na kujulikana ya kwamba katika ramani ya Kenya tunahesabika kuwa walimu. Hakika wiki iliyopita tulikuwa tunapiga nduru, lakini leo ni vicheko, furaha, shangwe na mbwembwe. Hakika tunasema ya kwamba gavana mpya ambaye ameteuliwa, tunasema Mungu akazidi kumbariki kwa kutimiza maono yetu, kwa kutimiza kilio chetu. Hakika tunashukuru hata gavana aliyeondoka, aliyewacha mikakati iliyokuwa katika place, lakini tunashukuru siku leo kwamba siku ya leo Gavana Chelilim ameona walimu hawa 1000 na zaidi wanafaa kuwa walimu, na ndiposa tunang'ara siku ya leo tukipiga vigelegele katika kaunti ya Uasin Gishu ya kwamba Mungu akamlinde na akatende makuu katika shule za chekechea. Tumetambulika siku ya leo kuwa sisi tunastahili.
Asante madam. Asante madam, njoo hapa, unaitwa nani? Hisi namna gani? Pengine mara nyingi walimu wa shule za chekechea hawatambuliki katika pengine mikakati ama ile mustakabali wa masomo.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Chesire kutoka shule ya chekechea Hill School. Siku ya leo nina furaha nikisema tos macheo mano kwa sababu Mungu ametuonekania. Walimu wa chekechea kwa muda mrefu sana tumetendekezwa, lakini leo Mungu wetu ameamka na gavana wetu mpya mwenye ameteuliwa Honorable Chelilim amekuja kusema walimu wa chekechea pia ni kama walimu wale wa TSC, kwa sababu hawa ni madaktari, hawa ni wamama, hawa ni walimu pia. So siku ya leo ameona ili aweze kutupatia hiyo confirmation. Tunashukuru sana.
Asante. Pengine Mohamed, kama utasonga hapa tuzungumze moja mawili tu. Wewe ambayo uko unawakilisha sekta hii, pengine shughuli hii nzima imechukua zaidi ya miaka 5, mmefikia uamuzi huu, utawafaidi vipi walimu, pengine njia mojawapo ya kuwapa motisha?
Asante sana. Mimi ni naitwa Mohamed Haji Dakane, ndio acting CEO Department ya Education, Culture and Social Services ambaye inahusika na mambo ya walimu. Hii kazi imetuchukua muda mrefu sana.
Waziri wetu pia
Tukijaribu tuone vile walimu hawa tumekuwa na hawa wakiwa kwa contract terms kwa miaka karibu 10, na imetuchukua muda ambayo kwa hii si kazi ambayo ni rahisi sana kwa sababu ya wage bill na hayo yote, lakini kuanzia miaka karibu 5 iliyopita tumekuwa tukijaribu processes yote tukamilishe, ndio walimu wetu 1375 wapate kufanya kazi katika permanent and pensionable terms. Na leo tunashukuru Mungu.
Inamaanisha nini Mohamed, ukisema kwamba wanaandikwa on permanent and pensionable terms, inamaanisha nini kwa wao?
Permanent and pensionable terms ni kusema hawa ni wafanyikazi wa serikali sasa. Mbeleni walikuwa on contract, na hiyo imekuwa kazi ya contract ni kazi ambayo inakuwa renewed baada ya kila miezi 2, miezi 3. Lakini saa hizi wanaingia kama wafanyikazi wa serikali ambao wanapata pension, wanapata loans na wanaingia kwa NHIF, na sasa watakuwa mfanyikazi wa serikali kama mimi na wale wengine wote. Kwa hivyo sasa hao walimu wetu 1375 watakuwa wafanyikazi wa serikali kirasmi.
Ni hayo.
Asante sana Mohamed. Pengine Hassan, kama utaniruhusu dakika moja tu nizungumze na jamaa huyu ambaye ni mwenyekiti wa walimu wote wa chekechea katika taifa hili la Kenya. Kwa manufaa ya mtazamaji, leo umeng'aa kweli. Juzi tukizungumza ulikuwa na huzuni, leo ni nini?
Bottom up. Thank you. Kwa majina naitwa Kennedy Koech, mwenyekiti mkuu wa kitaifa wa walimu wa chekechea kama Train Eye Teachers Association TETA. Mimi niko na furaha sana kama Kennedy, kama chairman. Mimi saa hii nikipasuliwa hapa ni raha yote. Naona hii ni bottom up. Serikali ya Uasin Gishu County nasema asante sababu bottom up inaanza na chekechea. Thank you Gavana Coach Moja.
Naam.
Thank you.
Asante sana Hassan, vile umeweza kusikia kutoka kwa wale ambao washikadau mbalimbali tumeweza kuzungumza nao, ni kwamba wanabubujikwa na furaha siku ya leo. Wengi tulioona hapa hawa walimu takriban asilimia 98 ni walimu wa kike. Hatujaweza kuona pengine wale ambao ni walimu wa kiume. Sijui tatizo liko wapi, mbona hawajaweza ama hawataki kujihusisha pengine na maswala hii ya kuwa walimu wa chekechea. Lakini cha msingi na cha umuhimu ni kwamba masomo ya shule za chekechea ni muhimu sana kwa wanafunzi wowote wale, wakati ambapo wanaweka msingi kuanza masomo yao rasmi. Hassan.